Hakuna, kuna sababu na bidii kubwa ya kuhakikisha vijana hawa na wao tuna wao wasihisi kama baba zao hawapo. Baba zao ni sisi. Na ndio maana tutapambana nao hawa. Tutawasaidia zaidi hawa kuhakikisha na wao wanakwenda mbele. Kila mtu anatakiwa atoe msaada kwa mwenzake, lakini zaidi mayatima. Na ndio maana Mwenyezi Mungu ameshusha sura maalum ya mayatima. Ameonesha namna gani wa kusaidiwa mayatima. Kwa hiyo na mimi nitakuwa mstari mbele kuja kutoa msaada yangu yote hapa. Ushauri wangu kwa walimu, mjitahidi kama mlivyoanzisha kujitahidi mwanzo. Mhakikishe vijana hawa tunawasimamia ipasavyo. Bila kufichana, dunia sasa imeharibika. Tunatakiwa tujikinge nyinyi wenyewe walimu, lakini muwakinge na vijana hawa wasije wakaruzika. Anaweza kuja mmoja kati ya eneo lenu hili akaja akaleta shida kubwa, ikaja akaleta mtafaruku mkubwa. Muanze kublock watu kuingia ingia humu ambao si wa hapa, kuepusha matatizo.
Kituo hichi kina watoto 400 na wana mahitaji mbalimbali. Ukiwaangalia hawa bado ni wadogo, wanahitaji uangalizi ili na wao wajihisi kwamba wanaishi katika mazingira sawa na wale ambao wazazi wao wangalipo katika dunia. Kituo hichi tumekianzisha ili kuziondosha zile gepo zilizokuwepo ya kujihisi hawa watoto kwamba wao ni wanyonge.
Mayatima sio hawa peke yao, kila sehemu wapo na tuna haja ya kuwasaidia, lakini kila mliaji akilia anakuwa anashika kichwache. Kwa hiyo na hili pia mheshimiwa, kwa heshima yako tunaomba uliangalie kwa jicho la mbali. Inapofika kipindi cha sikukuu, watoto hawa inamlazimu mtoto avae nguo pengine mwaka jana au mwaka juzi, lakini mwenzake enda kuchukuliwa nguo pea mbili pea tatu, jambo ambalo kwetu sisi linaturudisha nyuma sana.
Pia na kutupatia zawadi hizi ambazo kwa ametuletea sisi watoto wa mayatima. Asanteni sana, shukrani, na tunaahidi katika skuli zetu yale yote ambayo kwa mna ahadi mlizoziweka kuhusu ile zawadi ambazo kwa mtazitekeleza katika skuli zetu, tunaahidi kuwa tutazipata na tutatekeleza vizuri zile ahadi zenu mlizoziweka. Tutasoma kwa bidii, pia tutashirikiana sote kwa jumla na viongozi wetu kwa
فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين.